Kutokana na utekelezaji mzuri wa sera chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumekuwa na mafanikio yenye ushahidi wa kitakwimu kama ifuatavyo. Idadi ya watoa huduma. Idadi ya watoa huduma imeongezeka kutoka watoa huduma 993 mwaka 2021 hadi kufikia watoa huduma 2425. Hii ni ongezeko la sawa na ongezeko la jumla, ni sawa na ongezeko la asilimia 144.2. Aidha, katika kipindi hicho mamlaka imeongeza aina mpya ya watoa huduma ikiwa ni pamoja na watoa huduma za bima ya afya, warekebishaji na watengenezaji wa magari, watoa huduma kidigitali na kampuni za bima mtawanyo zimeongezeka. Nitawatajia watoa huduma wachache. Mwaka 2021 kampuni za bima mtawanyo kulikuwa na kampuni moja. Hadi 30 Juni 2025 kampuni tunazo 4. Kwa hiyo ni ongezeko la mara tatu. Kampuni za bima zilikuwa 32 hadi tunazungumza sasa hivi 30 June ni 35. Skimu za bima ya afya hazikuwepo kabisa, sasa hivi tunaye moja. Skimu za bima ya afya binafsi hazikuwepo kabisa, sasa hivi tunaye moja. Washauri wa bima kwa maana insurance brokers walikuwa 82, sasa hivi wako 146. Mawakala wa bima insurance agencies walikuwa 789, sasa hivi tunao 1419. Washauri wa bima mtawanyo reinsurance brokers walikuwa 4, sasa hivi wako 11. Benki wakala, benki zinazouza bima wanaitwa benki wakala, zilikuwa 23 na sasa hivi ni 35. Kampuni za takwimu bima wanaitwa actuarial firms zilikuwa 4 na sasa ziko 6. Wakadiria hasara walikuwa 50 na sasa wako 68. Wachunguzi binafsi walikuwa wanaitwa insurance investigation firms, private investigation firms walikuwa 4, sasa wako 7.
Kwa lugha nyingine tunapigwa, lakini headline nyingi ni zile ambazo zinaonyesha mafanikio na yale utekelezaji ya masuala na majukumu ya serikali. Haijaja hivi hivi, Mheshimiwa Kamishna. Ni ushirikiano na mahusiano mazuri ambayo serikali imefungua dhidi ya tasnia hii ya habari. Kwa hata sisi pia mikutano hii tunaamini kwamba ni chachu ya kuongeza ushirikiano, ni chachu ya kuimarisha mahusiano yetu, hata pale ambapo kuna jambo ambalo nahisi lina ukakasi, ndugu hawa wakielewa na wakajadiliana wakalikubalia, basi tunaamini kwamba ni daraja zuri la kufikia umma, na hata umma pia wakatumia kalamu zao na sauti zao kuelimisha umma. Kwa hiyo tunakushukuru sana, lakini tunakushukuru zaidi kwa sababu umeunga mkono juhudi za serikali, hasa serikali ya awamu ya sita, ya kutengeneza mazingira mazuri na mahusiano yaliyo imara na bora zaidi kati ya serikali na wananchi wake. Mikutano hii siku zote tumekuwa tukiitumia kama daraja, kama nyenzo ya mawasiliano kati ya serikali na wananchi. Lakini tunashukuru kwamba tunatumia kundi hili dogo lakini lenye impact kubwa sana katika jamii yetu. Humu ndani, Mheshimiwa Kamishna, wana kofia ya uhariri na uandishi wa habari, yes, Lakini ndani yake kuna wachumi wazuri sana humu wako humu ndani. Tuna wanasheria wazuri sana wako humu ndani. Kuna watu ambao wana background nzuri sana ya masuala ya jamii, sociology, wako humu ndani, lakini wakaongezea na qualification nyingine ya uandishi wa habari. Tunaamini kwamba taaluma hiyo na uzoefu walionao katika nchi hii ni msaada mkubwa sana kwetu sisi kama serikali katika kujitambua, kujisaisha na kujielekeza kwenye kile ambacho wananchi wanatamani serikali yao iweze kufanya.